Vipi mdau popote ulipo, ni matumaini yangu kwamba uko salama kabisa na karibu tena katika chaneli yetu ya Sele Media. Ni kama serikali bana imekuwa ikikwazwa sana na majamaa wa Standard Media Group. Na hivi ni baada tu ya kuona serikali imeweza kucancel zile contract ambazo imekuwa ikipatia Standard Media Group, na hivi tunashuku ni kwamba ni kutokana na matokeo ya Standard Media Group, zile vitu waga wana post katika mitandao ya kijamii na sana sana katika Standard Newspaper, ambapo pia waga wana kama front page hapo hivyo wanaweza weka picha ya Rais Ruto na Raila Odinga. For example, kuna mmoja alikuwa ameandika Fooling Kenyans, then wakaweka Handshake Brothers, ambapo ni Raila Amolo Odinga na Rais William Ruto. Na pia kuna zile tukifuatilia tu zile front page za Standard Newspaper off late, mazee wamekuwa tu wakipiga sana, na hiyo ni kawaida tu ya newspapers, cause pia hata Daily Nation wamekuwa tu wakipiga sana serikali ama vitu kama hizo, lakini ni kama majamaa wamechukizwa bana, na wakasema hawataendelea sana yani kufanya biashara na Standard Media Group. Hivi ikapelekea PS ambaye anafahamika kama Edward Kisiang'ani akacancel zile contract mtu wangu, na wakasema hakuna haja ya kufanya biashara na watu ambao ni kama wanashambulia serikali kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia inafaa ikumbukwe pia majamaa wako na uhuru ya kuandika tu stori zao vile wanataka, bora tu kuna ukweli wameongea, bora tu hawajachoma picha, hawajaband, bora tu wamebonga fact, lakini ile title haifai eti kupelekea story ikakuwa ni noma ama kufikia kiwango hichi, koza kama wamekuwa wakirun hizo adverts kwa njia ambayo inastahilika, kama biashara yao na serikali pia wamekuwa wakifanya professional way, hakuna haja ya kucancel hizo contract. Lakini pia sijui imekuwaje, sijui Standard Media Group wamekuwa wakifanya outside inaitwaje, without professionalism, ama wamekuwa wakifanya tu biashara zao kiufethule, mi sijui, na sijui mbona ikapelekewa majamaa kucancel hiyo story. Lakini pia watu wameshuku sana, ni kulingana na venye wamekuwa wakipiga sana katika daily newspapers na pia zinaitwaje zile newspapers na zile zinaitwaje katika mitandao zao venye wamekuwa wakipost, yani zile subtitles, vitu kama hizo. Sina maoni mtu wangu, lakini pia unaweza nipa maoni yako pale chini kwenye comment section, na vile vile kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea hii channel yetu ya Sele Media mtu wangu, na kuomba take a second or two and consider subscribing. Na kama wewe ni subscriber mtu wangu, nashukuru sana mazee kwa support yako. I don't take that for granted. You are the reason we keep on doing this shit time and again. Wacha mimi nisepe, kisha tupatane tena kwenye next video. Adios.